بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه، أما بعد. Tunaendelea na darasa yetu ya tafsiri ya Al-Qur'an Al-Karim katika sura adhima, Sura At-Talaq, ambayo ni madania kama tulivyoeleza kwenye darasa yetu ya jana. Na jana tulisoma aya ya kwanza ya sura hii baada ya kutoa utangulizi kwenye darasa iliyokuwa kabla yake, kisha tukasoma aya ya kwanza, na leo insha Allah tutasoma aya ya pili. Soma sehemu katika ayati kutoka mwanzo wa sura At-Talaq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم، لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة، وتلك حدود الله، ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه، لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف، وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله، ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن، وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن، ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. ذلك أمر الله أنزله إليكم، ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا.
يقول الله تعالى: فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kutupa sheria ya dini yake juu ya jambo la talaka, kwamba fa idha balaghna, wakikaribia hao wanawake mliowaacha, fa idha balaghna, wakikaribia ajalahun, kumaliza eda zao. Fa idha balaghna ajalahun, wakikaribia kumaliza eda zao. Faamsikuhunna bima'rufin, wazuieni, yani kwa maana kaeni nao kwa wema. Faamsikuhunna bima'rufin, kaeni nao kwa wema. Maana faamsikuhunna, mkiamua kwamba sasa muendelee na ndoa, basi kaeni nao kwa wema. Kwa maana mkiamua kuishi nao, ishini nao kwa wema. Maelezo yatafuata insha Allah. Au fariquhunna bima'rufin, au waacheni wao kwa wema. Au fariquhunna bima'rufin, au waacheni wao kwa wema, ni kwa maana farikianeni nao kwa wema. Wa ashhidu dhawai adlin minkum, wa ashhidu, na washuhudisheni. Al-amru bil-ishhadi ala at-talaq wa qila ala ar-raj'a. Wa ashhidu, washuhudisheni, wafanyeni mashahidi, dhawai adlin minkum, wawili wenye uadilifu miongoni mwenu. Wapatikane mashahidi wawili walio waadilifu, wanaume wawili waadilifu wawe mashahidi. Wa aqimu shahadata lillah, nasimamisheni ushahidi kwa ajili ya Allah. Wa aqimu shahadata lillah, nasimamisheni ushahidi kwa ajili ya Allah. Dhalikum, hayo nyinyi mnaoambiwa wanaume, yu'adhu bihi, anaonywa kwayo, yu'adhu bihi, anaonywa kwa hayo, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule ambaye alikuwa au yule ambaye anamuamini Allah na anaiamini siku ya mwisho. Mauidha hayo ni ya yule anayemwamini Allah na kuamini kiyama. Fa amma ghairu almu'min fala yantafi'u bihadhihi almawa'idh, ambaye si mu'min hawezi kunufaika na mawaidha haya na maelekezo haya yaliyotolewa. Kwa hiyo mawaidha haya na maelekezo haya na mafunzo haya anaidhiwa yule anayemwamini Allah na siku ya mwisho. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na yoyote atakayemcha Allah basi Allah atamjalia yeye matokeo, yani wakati wa shida. Yaj'al lahu makhraja, atamjalia yeye matokeo, yani matokeo mazuri kabisa wakati wa shida na matatizo yake, Allah atamfaa hapo. Sasa aya hii pia kadhalika inahitaji ufafanuzi. Allah subhanahu, kama tulivyoeleza kwenye aya iliyopita, amewaamrisha Waislamu pale watakapokuwa hawana budi kutengana na wake zao, basi watoe talaka ule wakati unaofaa mwanamke kukaa eda, na tumeuelezea. Pia amewaambia wanaume wazidhibiti zile eda ili pasije kupatokea utata baina yao na ukorofi, kwa kuwa eda haikudhibitiwa. Na yote hayo wayafanye wakiwa wanamuogopa Allah. Na katika mafundisho na maelekezo waliopewa wanaume, wasiwatoe wanawake wake zao waliowapa talaka, wasiwatoe kwenye nyumba zao, waache wakae eda kwenye nyumba hizo mpaka itakapokwisha eda, mwanamke ndio atarudi kwao, atarudishwa kwao na mume wake, au ataje kuchukuliwa na watu wake. Na wanawake na wao pia hawataruhusiwa kutoka kwenye hizo nyumba kwa ule utaratibu unaofanywa na wanaume wa kuwafukuza wake zao baada ya kuwapa talaka. Mara tu baada ya kuwapa talaka, ni utaratibu wa kimakosa na sio utaratibu wa Kiislamu.
Uislamu haukubaliani na utaratibu huo. Kadhalika ule utaratibu wa wanawake kuamua kufunga virago na kutoka kwenye nyumba mara baada ya kupewa talaka si utaratibu wa Kiislamu, ni utaratibu wa kimakosa. Mwanamke au mwanamume ataruhusiwa kumtoa mwanamke kwenye nyumba baada ya kupewa talaka endapo mwanamke yule atakosa adabu kwa kuwavunjia heshima ndugu na jamaa wa wale wa mume wake, au kwa maana istatalat ala ahmaiha bilisaniha, mashemeji zake wale na ndugu zake mume akawashambulia kwa maneno machafu akawatukana, au kwa kufanya mambo machafu kama vile zinaa na mengineyo. Ruhusa amepewa mwanamume hapo kumfukuza au kumtoa mwanamke huyo katika nyumba hiyo. Na ikhtiyari ya Imam Ibn Jarir al-Tabari kwamba alfahisha ni kila maasi kama vile zina au wizi, mwanamke mwizi aiba sana, au ana maneno machafu kwa jamaa na ndugu na mengineyo. Hapo ataruhusiwa kumtoa kwenye nyumba na atakwenda kwao mwanamke. Kinyume na hivyo itakuwa ni kuvuka mipaka ya Allah, na tumeona kwamba yoyote atakayejaribu kuvuka mpaka alioweka Allah basi atakuwa amejidhulumu yeye mwenyewe nafsi yake. Sasa baada ya hayo mwanamke ameshakaa eda, labda kama ni mwanamke anayepata hedhi na hana mimba kwa wakati huo na amepewa talaka, basi akakaa mpaka akamaliza hedhi ya kwanza ikapita, akataharika, ikaja hedhi ya pili akataharika. Sasa kabla ya kumaliza ida yake mwanamume amepewa nafasi sasa, akitaka kumrejea mke basi amrejee kwa wema. Ndio maana akasema fa idha balaghna ay qarabna inqidhaa al-iddati, watakapokaribia hao wanawake kisha eda zao, fa idha balaghna ajalahun, watakapokaribia hao wanawake kumaliza eda zao, basi warejeeni. Faamsikuhunna bima'rufin, warejeeni wao kwa wema. Maana ya wema ni i'ta'uhunna jami'a huquqihim, kwa kuwapa haki zao zote wanazostahili, kama vile kuwapa matumizi kanafaka, vile inavyotakiwa inavyotakikana, wape mpe matumizi yake, mavazi, ni nguo, maskani yake, umpe kama kawaida. Usimwambie kwa mimi nakurejea lakini chakula sikupi, itakuwa juu yako. Au mimi nakurejea nguo utajinunulia mwenyewe, mimi nakurejea nyumba utatafuta mwenyewe mathalan. Kadhalika pia haitafaa wamrejea na huku bado una masimango, wamsimanga na kumsema vibaya na maneno machafu, au wamtukana, wamkashifu, wamdhalilisha. Bimarufin, kwa maana pia upatikane husnul muashara, matangamano mazuri na husnu suhba, ndicho kinachotakiwa. Ushaona kwamba hayo wayaweza, namrejea huyu na haya nayaweza mimi, sawa. Waweza wewe masala ya nafaka, ni matumizi yake, mavazi, makazi, mahali pa kulala na kuishi, mafungamano yenu na maisha yenu na miamala yenu, muamala wako na yeye, haya wayaweza. Faamsikuhunna bima'ruf, basi wazuieni, kwa maana kaeni nao kwa wema. Huu ndio wema unaoitwa, umefahamu? Lakini mimi namrejea hivyo hivyo tu kwa sababu ya watoto, lakini yale yote hayo yaliyotajwa huyawezi, au baadhi yake huyawezi, itakuja tena talaka. Umefahamu? Kwa hiyo watu ile walizingatie, ndio maana ya faamsikuhunna bima'rufin.
Wewe mwanamume utakadiria naweza, au pengine wajua ana mapungufu fulani huyu. Na mapungufu ya mwanamke yanaweza akawa ni mambo ya kiimani na dini. Katika upungufu wake hataki kuswali mwanamke huyu, swala ndio ugomvi wake. Unasemaje hapo? Umesema wewe mpaka umechoka, kila siku sawa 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 sawa, nitafanya, na ni wajibu faradhi juu yake kuswali, na si swali kafiri. Hataki yeye, pengine kukwambia hasa au aingia huku na kutoka huku, akubali, lakini hatekelezi. Wapo watu namna hiyo, wanawake wa aina hiyo. Kadhalika inawezekana hatoki huko ugangani, kizunguka hivi kwa mganga fulani, huko mganga fulani, shirki na yeye, waganga wote hawajua. Umesema wewe mpaka enda ugangani, enda kuroga wewe, au enda roga wenzake, au enda roga biashara ili apate kufanikiwa. Maana wengine harogi mtu yeye, lakini biashara kwamba mimi sifanikiwi bwana, lazima niweke tunguri hapa. Kumbe hii bwana haifai, ni shirki. Yeye bado yumo. Kila unapomkataza mara umemkuta na ilizi, mara umemkuta na madawa haya, mara umemkuta na yale, lakini wajua kwamba aenda mahali ambapo sipo. Nazungumza ni mfano, kuna mambo kama hayo ya kiimani, mwapishana na mke. Mwanamke hataki stara, kile unavyomueleza kwamba hijabu ya kisheria yavaliwa hivi, kwamba bwana mimi siwezi bwana kuvaa ile dude hapa, halafu napumuaje bwana? Utaweza kupumua kweli? Mimi ile siwezi, joto lote ile. Kile unavyomuelekeza kwamba hii ni dini na haya ni mafunzo ya ndani ya Qur'ani, Waislamu, wanawake wa Kiislamu watakiwa wavae hivi, yeye hakuelewi, avaa anavyoweza yeye, kwamba mimi maadamu na swali na jiheshimu tosha, kwani lazima nivae hivyo? Kwani lazima nivae watu kama watu fulani? Kwa hiyo mwakinzana katika jambo la dini, kuna ugomvi wa aina hiyo unaweza ukawepo, na mfano wa mambo kama haya, sawa? Au katika kudumu katika maasi ya fulani, na kuna ugomvi sasa si katika hayo. Maana mara nyingi baadhi ya wanaume mambo kama hayo hawayapatilizi, si shida kwake, maadamu humrogi yeye, wewe ndio unapotaka, shauri yako, shauri yako, nakwambia shauri yako na laana yako, hana taabu yeye. Lakini ugomvi wake pengine ni baina yenu, humpi heshima yake. Kama mwanamke ni mjeuri sana kwa mumewe, mwanamume agombeshwa kweli kweli, tena wakati mwingine ataangalia na mgombesha wapi mume wake, mara nyingine hata mbele ya watoto, takupiga mimi mabao sasa hivi. Mwanamume akatulia, bwana pesa ishe, tukazungumze ndani huku. Kashagombeshwa hapo, pengine agombeshwa mbele za watu barazani. Wako watu aina hiyo, eh? Sasa naona kwamba mke wangu mimi bwana mimi aniheshimu, anasononeka kila siku, afika mahali mpaka amua kutoa talaka. Iko sababu hiyo pia. Wengine kuwa mwanamke hawezi kupika vizuri, mapishi yake ya ovyo ovyo tu, akienda kule mgahawani aone vyakula vizuri, michuzi imetiwa nazi vizuri, lakini akija huku nyumbani mke karibu kila kitu, kaletewa samaki mzuri, hajulikani kapikwaje huyu, kama ni mchele wapikwa vipi, hajulikani huu ni mchele au makande au ni vitu gani, haijulikani, hajui kupika, kila kitu ataharibu yeye. Yeye bingwa kuchezea simu tu, lakini kupika hawezi. Kuna watu wanawacha wake kwa sababu ya jambo hilo. Wengine uchafu, mwanamke mchafu, aoga yeye tu. Mwingine pia yeye haogi, nuka tu, hana usafi. Mwingine chumbani kuchafu, kitanda kijatandikwa, ufike utandike mwenyewe, ukung'ute kung'ute, ulale. Kimke wala hajali, yeye hayuko kabisa. Kila siku wazungumza, kama ni vyombo vya tangu juzi viko hapo, wasubiri wewe uje uoshe. Kwamba mimi nimekuja hapa, kazi yangu sio kukupikia.
Wewe au kukufulia wewe au kuosha vyombo. Wewe ukaona uchafu, osha mwenyewe. Kingia chooni kuchafu, kila kitu kimebwagwa mahali sipaki. Wako wanawake wa aina hiyo. Sasa kuna watu wanavumilia wakifika mahali wakawaacha wanawake kwa sababu ya mambo haya. Natoa mifano tu michache, lakini mambo ni mengi na nyumba zina siri nyingi. Tunaona mtu tu anatembea avumilia, lakini kuna mambo mengi. Na hivyo hivyo kwa wanawake nao wanawaona wanaume wao katika hali kama hizo. Pengine mwanamume mchafu, kutwa yeye anuka kwapa tu, hapigi mswaki, havai nguo hata moja kuonekana kwamba hii ni safi, yuko ovyo ovyo tu. Wako wanaume wa namna hiyo. Sasa siku mbili hajaoga, kija apanda tu kitandani yeye, kwa sababu mwanamume, kwamba mwanamume lazima anuke kama beberu bwana, inaonekana kwamba huyu mwanamume siku kila saa kuogaoga. Kwa hiyo kuna ndoa zinavunjika kwa vitu kama hivyo, vitu vidogo vidogo, kama mambo binafsi baina ya mume na mke wake. Na kuna mambo mengine ni mambo ya kiimani, na mengine ni mambo ya familia zaidi, kwa maana labda mke na mama wa mume au ndugu au jamaa hivi. Sasa unapotaka kurejea uangalie kwamba pande zote mbili yameisha, lile lililoharibika limetengenea. Kwa utafakari, uangalie, ili isije ikawa tena baada ya siku mbili tatu au baada ya mwezi mwachana tena. Ule ubakhili uliokuwa nao ukawa wewe mgumu kwelikweli, utoi matumizi, umeisha, umeshajirekebisha, sawa. Alafu ndio ufikirie swala la kurejea. Huwezi mwache, faamsikuhunna bima'rufin au fariquhunna bima'ruf, au waacheni wao kwa wema, usilete tabu. Na katika Uislamu hakuna kutiana madhara, ikawa wamng'ang'ania mwanamke kiasi ambacho anapata madhara, pengine shida iko kwako wewe au shida iko kwa mke, lakini sasa wewe wamtia madhara katika kule kumwacha, kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu aya hii inafanana na aya ya 231 katika suratul Baqara. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema idha talaqtumun nisaa fabalaghna ajalahun faamsikuhunna bima'rufin au sarrihuhunna, kule imekuja sarrihuhunna au sarrihuhunna bima'rufin, mtakapokuwa mmewaacha wanawake wakakaribia kwisha eda zao, fabalaghna ajalahunna, wakakaribia kwisha kwa ile eda yao, yani qarabna, idha qarabna almutallaqat arraj'iyat intihaa iddatihin, watakapokuwa wamekaribia wale wanawake waliotalikiwa talaka rejea, imekaribia kwisha eda zao, Allah subhanahu wa ta'ala anasema basi amueni, mwarejee mkae nao kwa wema, au endeleeni kuacha hivyo hivyo muwataliki kwa wema. Wala tumsikuhunna dhiraran lita'tadu, wala msiwazuie wao kwa ajili ya kuwatia madhara, na ikawa ni sababu yenye kuvuka mpaka. Waman yaf'al dhalika faqad dhalama nafsahu, na yoyote atakayefanya hayo atakuwa ameidhulumu nafsi yake. Kule kwenye sura al-Baqara imekuja hivyo. Na hapa asema fa idha balaghna ajalahun faamsikuhunna bima'rufin au fariquhunna bima'rufin, watakapokaribia kumaliza ila zao basi wazuieni wao, kwa maana kaeni nao wao kwa wema, au wafarikini, au achaneni nao kwa wema, waacheni wao kwa wema. Wa ashhidu dhawai adlin minkum, na washuhudizeni wenye uadilifu, wanaume wawili wenye uadilifu miongoni mwenu, kwamba mimi nimemtaliki mke wangu, mashahidi ni fulani na fulani, na wakati wa kurejea kwamba shahidi ni fulani na fulani. Wamekhtalifiana wanawachuoni, je, ni wajibu wakati wa kutoa talaka kuweka shahidi au la? Na je, wakati wa rejea? Wengine wakasema kuweka shahidi wakati wa talaka Ni mandub, ni jambo ambalo limesuniwa na limependekezwa hivi, lakini wakati wa kurejea ni lazima, ni wajibu na shahidi kwamba fulani alimrejea mke wake. Hili lina maana pana sana, kwa sababu kuna uzima, yani uhai, na kuna kifo, na haki zinatofautiana, hasa hasa katika swala la rejea. Lakini katika ambayo tukieleza jana, nitafafanua kidogo tena leo. Kuna talaka mtu anaweza kuitoa mwanamke akiwa ameolewa lakini hajakutana na mumewe. Sinawezekana. Umeoa mwanamke, pengine uko hapo hapo mjini na mke yuko hapo hapo, ndoa imefungwa, lakini kwa kitu fulani, kwa sababu fulani, ndoa ikavunjika kabla hujakutana na mkeo. Au uko safari, wewe uko mbali, umetoa uwakala tu kwamba fulani nenda kaoe kwa niaba yangu mahali fulani, ndoa ikaandaliwa, wewe uko mbali, ikafungwa, wewe hujaja. Kisha ukasikia habari au nafsi yako ukawa hukulipenda lile jambo, ukamwacha yule mwanamke kwa sababu za msingi au kwa sababu ambazo si za msingi, hivyo itakavyokuwa, lakini talaka ikapita. Sheria ya Kiislamu katika jambo kama hili la waambia wanawake ambao wameachwa katika hali hii, msikae eda, hakuna eda hapo. Inafahamika hiyo. Mwanamke aliyeachwa kabla ya kuingiliwa na mume, baada ya kufungwa ndoa, hapo hapana eda. Ya ayyuhalladhina amanu idha nakahtumul mu'minat thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhun fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha, enyi ambao mmeamini, mtakapowaoa wanawake kisha mkawataliki, yani mkawaacha kabla ya kuwa jamii, kabla ya kuwaingilia, basi hamna nyinyi wanaume kwa wake hao eda yoyote watakayokaa, hamtakaliwa eda. Imeeleweka hiyo? Hamkupata faragha, lakini pakipatikana faragha, wewe ukaingia ndani kwa mkeo mkafunga mlango na madirisha, faragha ishapatikana. Hiyo ni hukumu nyingine, mahari kamili na eda atakaa mwanamke. Lakini kama haikupatikana faragha, kwa maana hakupatikana mwanamume kumwingilia mkewe, hakukutana na mkewe, basi hapo hapana eda kama mwanamume atatoa talaka. Nazungumzia talaka mimi. Kama mwanamume atatoa talaka hakuna eda, na mahari itatolewa nusu. Fanisfu ma faradtum illa an yafuna au yafu alladhi biyadihi uqdatun nikah. Mahari nusu, kama mlipanga milioni atachukua 500,000, na eda ya kuachwa haipo. Fama lakum alayhin min iddatin ta'taddunaha. Nadhani hili linafahamika. Lakini ukifaa ikawa kutengana kwenyewe ni kwa kifo, yule ni mkeo na atakurithi hata kama hujakutana naye, ni mkeo, yani umeoa sasa, pengine ndo safari hiyo enda kwa mke, ukapata ajali ukafa, ndoa ishafungwa, lakini mkeo yule atakaeda na atakurithi, sawa. Au yeye kafa, yule ni mkeo, utamrithi. Kwa ule utaratibu uliowekwa na sheria katika mafungu ya mirathi. Haturudi kwenye masala yetu ya leo. Haturudi kwenye masala yetu ya leo. Kwa hiyo mke huyu ameachwa, eda inakaribia kwisha. Amepewa talaka, eda inakaribia kwisha. Mwanamume sawapewa maelekezo, wamtaka huyu mke? Angalia eda imebaki wiki moja ishi sasa. Wamtaka? Sasa iangalia yale yote, Yale yote ambayo yamepelekea muachane, mmejirekebisha? Kama ndiyo, baki naye kwa wema. Kama hapana, achana naye kwa wema. Sasa kuachana naye kwa wema, wanataja wanawachuoni, wanasema miongoni mwa hayo ni kumpa mwanamke haki zake zote anazostahiki. Kama alikuwa bado wadaiwa mahari, ulilipa nusu, lipa mahari yote, ni haki yake. Sio umemwacha amekaa eda, sasa eda yakaribia kuisha na humtaki tena, lakini wadaiwa wewe. Mlipatana bwana, mahari ni kitanda na godoro lake, kabati na kadha, dhahabu na pesa taslimu kiasi kadhaa. Wewe ukatoa kidogo tu, mathalani kiasi fulani, haya hizi. Sasa umeacha, lakini eda yaisha hiyo, mpe mahari yake, mpe haki yake, pamoja na kitukia nyumba, mut'atu zawaj, mpe. Kaangalie maisha kama wewe unacho kwa kadiri ya Allah alivyokujalia katika uwezo. Kama huna basi, lakini deni litabaki kuwa ni deni, utadaiwa mpaka kiyama, ila akikusamehe. Wa aqimu ash-shahadata lillah wa ashhidu dhawi adlin minkum wa aqimu ash-shahadata lillah, shuhudizeni wanaume wawili wenye uadilifu miongoni mwenu. Sasa wale wanaume wanatoa ushahidi kwamba huyu bibi huyu aliachwa huyu, kwa hiyo anastahili kuolewa. Aliachwa tarehe fulani mwezi fulani mpaka mwezi fulani, eda iliisha, kwa hiyo anastahili kuolewa kwa ushahidi upo. Au hapana, hawezi kuolewa huyu kwa sababu yule bwana kweli alimwacha, lakini alimrejea, huyu bado ni mke wa mtu. Tumefahamu? Kwa sababu kuna ushahidi, na ushahidi ni watu wawili wanaume waadilifu. Tena hao waadilifu waambie waaqimu shahadata lillah, usimamisheni ushahidi kwa ajili ya Allah. Fanyeni hivyo kwa ajili ya kutafuta radhi na fadhila kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ushahidi mnaofanya, mnaotoa, fanyeni hivyo taqarruban ila Allah, kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah, fi iqamati shahadati ala wajhiha idha massat alhajatu ilaiha. Toeni ushahidi, wekeni ushahidi au toeni ushahidi nyinyi watu kwa ajili ya kutaka kujikaribisha na Allah katika ule wakati wa kutoa ushahidi, tena utolewe kwa vile inavyotakikana pale utakapohitajika, kwa sababu kuna wakati mzozo umekuwa mkubwa kiasi ambacho lazima upatikane ushahidi. Mara nyingine kama hakuna mzozo wala ushahidi hauhitajiki. Hataweza kuhusiana mtu kitu na kitu kwa thamani kubwa kabisa, vitu vya thamani, usiweke ushahidi kama ikiwa hakuna mzozo wala haimtadhurika chochote. Lakini pakitokea shida sasa ndio utaona thamani ya nini, ya ushahidi. Kwa sheria ikaweka taratibu hizi, endapo patatokea haja yoyote kuhitajiwa ushahidi, basi nyinyi mashahidi toeni ushahidi, usimamisheni ushahidi kwa wajihi wake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, min ghairi tabdilin wala taghyir. Dhalikum, hayo nyinyi mnaambiwa wanaume, hayo nyinyi, sababu dhalika dhamiri ya mbali, kwa maana hayo yaliyotajwa hayo yote, dhalikum, hayo, yu'adhu bihi, anawaidhiwa kwayo, anaonywa kwayo, mauidha hayo anapewa au anawaidhiwa kwa mawaidha hayo, kwa maelekezo hayo, man, yule ambaye kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, anayemwamini Allah na siku ya mwisho. Kwa maana man yu'minu billahi wal yawmil akhir, mawaidha hayo ndio huyo ndiye anayepewa. Ama asiyekuwa mu'min, hayatamnufaisha, atapinga tu. Takuwaje? Takuwaje? Ndio watu wanapinga, wanakataa. Shauri yako. Kwa nini haya wanaambiwa ni wale wanaomwamini Allah? Ndio maana mwanzo kabisa tukawa tumetoa ufafanuzi Kuhusu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala na nafasi yake katika kwa wanadamu, na namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyoweka sheria iliyo bora kabisa. Sasa waumini wanaikubali sheria ya Allah na muongozo wake. Wasiomwamini Allah wanapinga, wanajiita tu wao kwamba sisi Waislamu, sisi kadha, lakini hawataki maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha anasema waman yattaqillaha, na yeyote atakayemcha Allah. Waman yattaqillaha, na yeyote atakayemcha Allah, yaj'al lahu makhraja, Allah atamfanyia yeye matokeo, njia ya kutokea wakati wa shida. Yani yaj'al lahu makhraja, kwa maana man yattaqillaha fima amarahu bihi wa taraka ma nahahu anhu yaj'al lahu min amrihi makhraja, Allah atamjalia katika jambo lake yeye njia ya kutokea, hata kosa mahali pa kutokea. Fi dunya wal akhirah, yunjihi min kulli karbin fi dunya wal akhirah, Allah atamuokoa yeye kwa kila namna ya taabu na mateso duniani na akhira, maadamu amesimamia takwa Allah, hata kama watu watamcheka watamuona ni mjinga. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na atamruzuku yeye kwa ule upande au kwa ile namna ambayo yeye hakuidhania. Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala katika aliyosema yarzuqu wa yarzuquhu thawaba, tampa yeye thawabu min haythu la yahtasibu, kwa upande ambao yeye haudhani. Ay yubariku lahu fima atahu, Allah atambariki yeye katika kile atakachompa. Waqala Sahl ibn Abdullah, akasema Sahl ibn Abdullah, waman yattaqillaha fi ittiba'i sunnah, na yoyote atakayemuogopa Allah katika kuifuata sunna, yaj'al lahu makhrajan min uqubati ahli albid'i, Allah atamfanyia makhraj kumwepusha na adhabu za watu wa bid'a. Wayarzuquhu aljanna min haythu la yahtasib, na atamruzuku pepo kwa namna ambayo hata dhania. Na wengine wamekwenda kwenye maana pana zaidi kuliko hiyo. Ibn Uyayna anasema huwa albarakatu fi rizq, hiyo ni baraka katika riziki. Utawekewa baraka katika riziki yako wewe kwa kuwa wewe umemcha Allah ukatekeleza yale ambayo ameamrisha katika jambo hili la talaka na ukayaacha yale aliyokataza katika jambo hili la talaka. Unastahiki wewe Allah subhanahu wa ta'ala kukufanyia mambo mazito, mambo makubwa, nayo ni kukupa riziki wewe ya halali kwa namna ambayo wewe hukuitarajia. Allah atakufungulia milango yake ya riziki na atakufanyia wepesi katika mambo yako. Yunjihi min kulli karbin fi dunya wal akhirah. Ibn Abbas amesema hivyo, ay min kulli shay'in daqa ala an-nas, kila kitu ambacho kimekuwa ni dhiki kwa watu, wewe itakujia faraj ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na Allah atamruzuku yeye kwa ile namna ambayo hakuidhania. Waman yatawakkal ala Allah, na yoyote atakayemtegemea Allah, ikawa mategemeo yake na ameliegemeza jambo lake kwa Allah, fahuwa hasbuh, basi Allah ndiye tosha yake na Allah atamtosha yeye. Fahuwa hasbuh, basi Allah yeye ndiye tosha yake, kwa maana Allah atamtosha yeye. Si umetegemea kwake na umetegemeza jambo lako kwake, basi anakutosha yeye, atakutosheleza katika mambo yako yote subhanahu wa ta'ala. Kama ni uzito atakuwekea wepesi, kama ni ufakiri atakuwekea utajiri, kama ni dhiki atakupa faraja, atakufanyia wepesi katika mambo yako. Na kadhalika kama ni kukosa mke, kwa kuwa umemcha Allah katika hilo, atakufanyia wepesi, utapata mke aliye bora kuliko huyo. Na kama ni mke, kwa kuwa amemkosa mume na haki iko kwake na akafanya subra, Akamcha Allah katika mlango huu, atamfanyia makhraji kwa kumpa mume aliye bora zaidi kuliko huyo, atakayempenda na kumjali wote. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Lakini watu wanapenda haraka. Kwa hiyo hapa tunataka kuambiwa kwamba wewe mume na wewe mke, wewe mume kama jambo lako la ndoa limeharibika, ukisimama katika takwa Allah litatengenea jambo hilo, na kutengenea kwake, kama huyo mke ana kheri na wewe, Allah atakubakishia pamoja na vitimbi vyote vya watu, lakini Allah atakubakishia, atakufanyia makhraj. Na kama si riziki yako na hana kheri na wewe, atakufanyia makhraj kwa kukupa aliyekuwa bora zaidi kuliko huyo. Pengine akili yako inaweza ikafungwa ukaona kwamba sasa mimi nikimkosa huyu nitapata wapi mwingine, kama vile dunia imeshaisha na wanawake wote wameisha. Kumbe sio hivyo. Sasa wewe ukisimama katika ukweli na kumcha Allah, ukatenda haki, hukumdhulumu mtu, ukasimama katika usawa na uadilifu kabisa, makhraji yatapatikana hata kama watu watakuona mjinga. Na hivyo hivyo kwa upande wa mwanamke. Pengine mwanamume alikuwa dhalim kwako, amekunyanyasa, amekufanyia kadha, amekufanyia, ukafanya subra na talaka ikaja, ukavumilia, ukakaa katika eda, ukavumilia, ukafuata utaratibu wa sheria, Allah atamfanyia mwanamke huyu makhraji na atamruzuku kwa namna ambayo yeye alikuwa haitarajii. Lakini siku zote sisi wengi katika watu, yanapotokea mambo kama haya ya ugomvi na uhasama wa mke na mume na ndoa yake inavurugika, kuna watu hutokea wakashangilia lile jambo, upande wa mke na upande wa mume, marafiki na jamaa, ndugu, wakaliingilia lile jambo. Shayatinul insi wal jinn, mashetani katika watu na mashetani katika majini, wakaliingilia wakaliharibu lile jambo. Huo hilo hutokea. Sasa wakati ule ushetani umeshtadi, mtu anaweza akaona na yeye atumie ushetani vile vile, kanifanyia hivi na mimi nitamfanyia hivi, nitamkomesha. Yesu kafanya hivi, namfurumusha leo leo akai pale, toke kwenye nyumba nimkomeshe. La, wewe fuata utaratibu kwamba haki yake ni hii, mpe. Huu ndio msingi wa sheria, utekeleze. Kubali kuwa mjinga, lakini ukijua kwamba man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa tunazungumzia katika jambo hili linaloelezwa hapa, jambo la ndoa na talaka, na ndio msingi wa jambo. Basi ni katika mambo yote, kila jambo ambalo wewe utalisimamia lillahi na ukamuogopa Allah ndani yake katika jambo hilo, basi haki yako haitapotea. Allah atakufanyia makhraji kwenye jambo hilo na atakuruzuku kwenye namna ambayo wewe hukutarajia. Kwani watu wa Makka walipomtoa Mtume sallallahu alaihi wasallam Makka, mpaka wakataka kumuua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wangelijua kwamba ataupata ufalme ule na ukubwa ule kule Madina, wangeruhusu? Wangekubali? Usingekubali. Lakini ulijua kwamba huyu tutamwadhibu, tutamuua, kwa sababu njama zao wamkamate, wamfunge au wamtoe au wamuue. Katoka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji, atoka Mtume sallallahu alaihi wasallam atoka Maka alia, mji anaoupenda. Lakini mtafanyaje? Nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, mimi nimeoa, nimeshaanza kuzaa watoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka Makka tayari kashafika miaka zaidi ya 50, mtu mzima. Jamaa zake wamtoa, akimbia katika mji wa Makka, akaye amalize uzee wake katika mji wake, mji wa wazee wake na babu zake. Lakini jamaa wakamtoa, akakimbia Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda Madina. Lakini ilikuwaje? Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Hivi ndivyo inavyokuwa. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh. Kwa hiyo katika jambo hili la ndoa na mambo yote. Kwa hiyo hapa tunapata fundisho kubwa zaidi la tauhid, na mtu kuweka mategemeo yake yote kwa Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa kushtadi mambo na mambo yanapokuwa yamevurugika, wewe mtegemee Allah peke yake subhanahu wa ta'ala, na yeye ndiye atakayekutosheleza katika mambo yako. Kwa maana ikawa wewe Huna unayemtarajia ila yeye tu. La haula wala quwwata illa billah. Kisha anasema baada ya hayo, inna Allaha balighu amrihi, hakika Allah ni mwenye kufikia matakwa yake. Inna Allaha balighu amrihi, hakika Allah ni mwenye kuyafikia matakwa yake, yani yale anayotaka, kwa maana munfidhu qadayahu, ni mwenye kuzipitisha zile kadhia zake, wa ahkamahu fi khalqihi, na hukumu zake katika kwa viumbe wake, bima yuriduhu wa yasha'uhu, kwa vile anavyotaka yeye na vile anavyotaka yeye subhana. Waja'ala Allahu likulli shay'in qadra wa kullu shay'in 'indahu bimiqdar. Kwa hiyo Allah ni mwenye kulifikisha jambo lake na yale matakwa yake. Akitaka jambo fulani lifikie katika kiwango fulani, litafikia jambo hilo. Jambo fulani lifanyike, litafanyika, hakuna wa kulizuia. Na hii ni amri yake alkauni subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha balighu amrihi, ay qadin amrahu fi man tawakkala alayhi, ni mwenye kuhukumu jambo lake kwa yule atakayetawakkali juu yake, wa fi man lam yatawakkal alayhi, na kwa yule ambaye hakutegemea kwake vile vile. Illa anna man tawakkala alayhi yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'dhim lahu ajra. Imesomwa vile vile inna Allaha balighun amrahu, qiraa cha amma kuja munawwana na Asim ibn Abi Najud, na sisi tusoma kwa riwaya ya Hafs balighu amrihi kwa idhafa na kuondosha tanwini kwa takhfifan. Kwa anasema subhanahu wa ta'ala, inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra, hakika Allah amejalia kwa kila kitu kiasi maalum. Allah amejalia kwa kila kitu kiasi maalum, kila kitu kwake subhana kinakwenda kwa kipimo maalum. Anasema likulli shay'in min ash-shiddati war-rakha'i ajalan yantahi ilayhi, kila kitu katika shida na katika raha kina muda maalum unakomea kufikia hapo, ndio mwisho wake. Na inasema kwamba takdiran, maana Allah kila kitu amekiwekea makadirio. Wengine wanasema huwa qadru al-haidh fi al-ajali wal-idda, ni kiasi cha hedhi katika kiasi kile cha muda wa eda na vile vile katika hedhi na muda wa eda vile vile. Kila kitu kimewekewa kiasi chake na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya kueleza jambo hili, Allah akaeleza akiweka wazi, akibainisha eda ya mwanamke aliyefikia ukomo wa kupata hedhi kwa sababu ya utu uzima. Tumesema jana kwamba wanawake, inawezekana mwanamke akawa anapata hedhi na inawezekana mwanamke akawa hapati hedhi kwa sababu ya utoto, kwa sababu ya maradhi, kwa sababu ya utu uzima. Hedhi imekoma kwa sababu ya maradhi aliyonayo, hedhi imekoma kwa sababu ya utu uzima. Ima kama ikiwa ni kwa sababu ya mimba, hiyo inafahamika hali yake, tumefafanua. Lakini ikiwa ni kwa sababu ya utu uzima, ndio hii inayozungumziwa hapa, al-aisa, mwanamke aliyefikia ukomo. Sasa amepewa talaka mwanamke huyu, au mwanamke mtoto mdogo. Mtu anaweza kushangaa, mtoto mdogo hajapata hedhi, itakuwaje? Katika Uislamu tunazungumzia Uislamu, hata watoto wadogo, kama vile watoto wadogo wanavyouza na kununua. Sasa anaweza kwenda dukani akanunua akapipi na ukamuuzia mtoto mdogo, taka barafu ukamuuzia mtoto mdogo yule. Kama vile walivyosamehewa katika miamala hii midogo midogo, wakauza na wakanunua, basi kadhalika swala kuoa na kuolewa linawezekana likasimamiwa na wazazi wao, wakaoa au wakaolewa. Mtoto mdogo ana miaka 5, Kuna huyu kijana wangu namuozesha mapema huyu, ukalisimamia jambo lake, ukamtafutia binti mwingine ukamuozesha, na huyu walii wake akasimama, pengine huyu binti ana miaka 4 5, mkawaozesha binti zenu, yani watoto wenu. Ndoa ya sihi, ndoa ya sihi. Au mwanamke mkubwa akaolewa na mtoto mdogo, ndoa ya sihi. Wewe bibi, wewe tumekuozesha huyu mtoto fulani bin fulani, nimekubali, ndoa ya sihi. Au huyu babu mtu mkubwa aozesha binti mdogo, nakubali. Masala ya kuishi sasa mke na mume na wakakaa, mambo ya jimai, mambo ya kinyumba kama hayo, hayo ni mambo mengine sasa. Kwa maana mtoto anaweza kuozeshwa akawa bado mdogo, alafu wazazi wake wakakaa naye mtoto wao bado hajafikia umri wa kukabidhiwa mume, lakini kashaolewa na mumewe. Tumeelewana? Kiislamu yafaa, wala sio unyanyasaji. Kama vile unavyoweza ukamnunulia gari mtoto wako mdogo, hajui kuendesha wala hajui nini gari. Kusema gari hii mimi namnunulia hiki kitoto changu hiki kichanga hiki, namnunulia gari. Haiambiwi kwamba huu ni unyanyasaji ya kuonyesha watoto. Kwa nini unamnunulia gari? Je, akigonga, kwani umeambiwa namkabidhi? Kwani ukishanunuliwa gari tuliwapewa lako hili. Haya, mtoto mdogo wewe endesha gari hii. La, kwamba umemnunulia hii yake, ukanunua nyumba kubwa mahali pa maana kabisa, namnunulia hiki binti changu cha miaka 5, namnunulia. Yafaa, ifai? Yafaa. Alafu wewe ukasimamia sasa mali yake, akikuwa ataikuta. Hivyo hivyo kwa upande wa mume, so ukamtafutia mume mzuri wa maana, namuozesha huyu binti yangu, ikawa ni mume wake, alafu wewe ulisimamia jambo lake, hakabidhiwi kwa sababu bado hajakuwa na ahlia ya kukaa na mume. Utamkabidhi vipi sasa? Kwa atabaki kwa wazazi wake, atabaki kwa walezi wake. Kwa hiyo jambo hili lafaa. Mtu anaweza kuona mbona azungumza mambo tena, haki za watoto ziko wapi? Zipo hapa. Na Uislamu unachunga sana hizo haki za watoto. Tumeelewana? Kwa hiyo huyu ni mdogo na anafaa kuozeshwa, atakwenda shule, atakwenda madrasa, atasoma, atakufanya kazi, atalelewa, lakini yule mume wake. Kipindi kimefika sasa kwamba huyu anastahiki kukabidhiwa kwa mume wake, atakabidhiwa na ataambiwa yule mume wako. Sawa? Mimi simtaki. Kashakuwa na akili na kadha, simtaki mume. Kama mke hamtaki mume kwa sababu za msingi au bila ya sababu za msingi, si yule mwanamke alikwenda kwa Mtume swalla salam akashtakia kwamba mimi simtaki yule mume wangu, nini, sura yake mbaya, ana dini, ana kila kitu, lakini mimi nafsi yangu hapana, sijamwangalia vizuri yule, simtaki. Bwana toa talaka, hataki. Basi fanya khulu. Mwanamke akaambiwa rudisha mahari yake. Utaweza kurudisha shamba lake? Yeye naweza. Akaambiwa mume, kubali mahari yako, chukua mali yako, watalikaha tatliqa. Sitaki. Tumeelewana? Kwa hiyo kama mume ataambiwa aache, hataki, mwanamke ataambiwa afanye khulu, arudishe kiasi kile ambacho mwanamume amekihitajia. Hapa kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu kuna talaka anaweza akapewa mwanamke mtoto mdogo ambaye bado hajapata hedhi. Umeelewa? Sasa eda yake itakuwaje? Nimetanguliza maneno hayo yote kwa sababu pengine mwaweza mkasikia kigegezi, hii talaka ya mtoto mdogo, mtoto hajapata hedhi alafu kaolewa alafu apewa talaka. Kiislamu yawezekana, lakini kwa wajihi huo kwamba sasa mtoto kabakwa. Hakuna kubakwa. Masala ya kuoa ni kitu kingine na masala ya kuishi na mume kitu kingine. Kumnunulia gari ni kitu kingine na kukabidhiwa kuendesha barabarani kitu kingine. Au vyote ni sawa?
Hakuna watoto wanaofungua maakaunti huko benki huko, akaunti za watoto hakuna. Mbona pesa mwapa watoto? Kwa sababu wazazi wao wanawasimamia katika jambo hili. Kwa hiyo Kiislamu hili pia nalo, na hili lina maslaha makubwa sana. Sheria imetunga kwa maslahi mapana sana. Sasa turudi kwenye darasa. Ikitokea huyo mtoto mdogo wa kike ambaye hajafikia bale, hajaanza kupatwa na hedhi, aliolewa, kisha yule mume aliyemuoa akamtaliki. Mimi nimemwacha, hata mwenyewe hajui pia chezea matope huko. Kile kitoto chako mimi nimekiacha. Sawa? Kashampa talaka, wala hajui kama katalikiwa. Na hana hedhi. Au ni mama mtu mzima ameshafikia umri wa kukatika hedhi. Ndio sheria inasema hivi, wallai yaisna min almahidhi min nisaikum, na wale wanawake ambao wamefikia ukomo wa hedhi katika wanawake wenu. Wallai, na wale wanawake ambao yaisna min almahidh, wamefikia ukomo katika hedhi, min nisaikum, katika wake zenu. Inirtabitum, mkiwa mmepata shaka. Pana kauli mbili hapo, sawa? Kwa maana mkipata shaka, kundi katika as-salaf wanasema shaka yenyewe in ra'ayna daman wa shakaktum fi kaunihi haidan au istihadha. Sawa? Ikiwa hao wanawake watakuwa wameona damu, lakini nyinyi mkawatilia mashaka kwamba hii damu ni hedhi au ni istihadha, ni damu ya ugonjwa, ndio maana inirtabitu. Hii ni kauli. Kauli ya pili, inirtabitum fi hukmi iddatihin wa lam ta'rifuhu, mkiwa mmetia shaka katika hukumu ya eda zao na ikawa hukumu hiyo hamkuijua, hamjui. Tumeambiwa mwanamke atakaa eda hedhi tatu, thalathata quru. Sasa huyo hapati hedhi, tuna wasiwasi eda yake itakuwaje, tuna shaka hapa. Sawa? Allah anasema fa'iddatuhunna thalathatu ashhur, basi eda yao wao itakuwa ni miezi mitatu kwa muandamo, miezi mitatu kwa muandamo wa mwezi. Atauona mwezi mara ya kwanza na mwezi mara ya pili, mwezi mara ya tatu, miezi mitatu. Kwa hiyo hii ni badali ya zile hedhi tatu fi haqi man tahid, iwadan an thalathati quru'in fi haqi man tahid. Wakadha as-sigharu, Ibn Kathir alipotaja aya akasema kama dallat ala dhalika ayatul baqara wakadha as-sigharu allai lam yablughna sinna al-hayd, na hukumu ni kama hiyo kwa watoto wadogo wa kike ambao hawajafikia rika la hedhi. Anna iddatahunna ka'iddati al-aisa thalathatu ashhur, kwamba eda zao na wao ni kama eda za wanawake wakuu waliofikia ukomo, nao ni miezi mitatu. Tutaishia hapo, tutakuja kuanzia hapa inshallah darasa nyingine. Wallai yaisna min almahidh min nisaikum, na tumesoma walmutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, na wanawake wenye kupewa talaka, wenye kuachwa, wenye kutalikiwa watangojea kwa nafsi zao au wao wenyewe kwa hedhi tatu, kwa kauli ya baadhi ya wanawachuoni hedhi tatu. Sasa huyu hapati hedhi, hapati ada yake kwa sababu ni mtu mzima na ameachwa sasa, kwa sababu ni mtoto mdogo hajafikia bale, hajaanza kupata hedhi, ameachwa sasa. Atakuwaje huyu? Tutatizika sisi. Eda yake ni miezi mitatu. Inshallah tutatoa ufafanuzi kwenye darasa ya kesho. Sasa masala ya haidh kama atakapotajwa wallai lam yahidna, kuanzia hapo kufikia ukomo, na kadhalika wale ambao hawapati hedhi hukumu yao inshallah tutakuja kutaja ufafanuzi wake katika darasa ya kesho inshallah. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Mwanamke mfano Hapati hedhi kwa sababu ya kunyonyesha au kwa sababu ya maradhi, kapewa talaka. Kwenda talaka atakaa muda gani huyo? Atasubiri mpaka apate hedhi? Maana ni katika dhawatul haidh, wenye kupata hedhi hawa, lakini imekatika kwa sababu ya kunyonyesha. Atafanyaje? Atakaa atanyonyesha hivyo mpaka atakapopata hedhi ndio aanze eda, au itakuwaje? Na je, ikitokea katikati kipindi kile mume amekufa na hajaanza eda, atarudi kwenye eda ya kufiwa na atarithi. Kuna wakati mwanamke anaweza kuhama, amepewa talaka leo, baada ya mwezi hata eda haijaisha mume akafa. Utaambiwa toka kwenye hedhi, kwenye eda ya kuachwa, njoo kwenye eda ya kufiwa. Kama ni talaka rejea ya kwanza au ya pili, mwanamke atarithi, sababu bado ana hukumu ya mke, atapewa mirathi. Hili jambo tulizungumza kijuujuu, lakini kuna mambo mengi, mambo mengi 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 mno yanayofungamana na hukumu za kisheria, hasa katika masala ya haidh na talaka na eda, mirathi na nasabu. Pana mambo mengi sana hapa ambayo tunatakiwa tuyajue, kwa sababu yanatutokea na sisi twafanya, alafu tutauliza, ushafanya mimi bwana, ulitokea hivi hivi nikafanya hivi na hivi, eti hiyo ni sawa? Ushafanya tayari, nilimwacha hivi tayari imetoka. Sasa hii ilikuwa hivi, ndio ushamwacha. Watafuta namna shekhe ya kuhalalishia. Hebu angalia kwenye vitabu, hakuna mahali unasema yafaa hiyo, hamna. Atafuta shehe mwingine aende, ili mradi atafutie mtu wa kumhalalishia jambo lake alilofanya. Sasa ungeuliza kwanza, ndio dawa ya ujinga. Sasa faida ya kuhudhuria darasa na kukaa watu kwa umakini na kusikiliza mambo ya darasa ni kwamba wewe wafahamu mambo, wapata maarifa na uelewa. Huwezi kuwa sawa na yule ambaye hakai darasani. Kwa hiyo watu wakikaa darasani wakafuatilia, wajua hivyo hivyo okota okota, hata kama sio talib ilmu. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Kwa kama kuna maswali yanayofungamana na darasa hii, sawa. Kama maswali yako nje ya darasa hii, tuyape muda yanayokuja mbeleni hapo, pengine yakafafanua yakaweka wazi jambo hili insha Allah. Naam. Katika Uislamu iko talaka. Talaka katika upande wa matamko iko talaka aina mbili, talaka ya wazi na talaka ya fumbo, inaitwa kinaya. Alafu kuna talaka ambayo ni munajjaz au najiz na talaka ambayo ni muallaq. Talaka ya wazi ni mtu kumwambia mke wake wazi wazi, nimekuacha, au kwa Kiarabu talaqtuki au faraqtuki. Sawa. Hii haihitaji nia, ukitamka tu hata kama nia yako sio mimi nimekuacha, nimekupa talaka, hiyo tayari ishapita. Mimi nilikuwa nia yangu ilikuwa nyingine kabisa, nilikuwa nasema hivi na hivi. Maadamu umetamka neno talaka na umemwambia wazi, imepita. Lakini umemwambia nenda kwenu, hili ni fumbo, inasabika hili ni fumbo. Nenda kwenu, wakusudia nini? Tutakuuliza wakusudia nini? Aende kwao akasalimie, aende kwao akajifunze, aende kwao umemwacha. Tutakuuliza wewe sasa, ndio utafafanulie nia yako wewe, ulikuwa wakusudia nini? Kadhi au wale wanaokusikiliza wataangalia kile utakachokitamka kwamba mimi nilikuwa nia yangu ni kadhaa. Kwa hiyo kama wadanganya, shauri yako, kwa sababu hili ni fumbo, maneno hayako wazi mpaka ulifumbue wewe mwenyewe. Na mfano maneno haya kwamba bwana wewe uko huru bwana, niache, kwamba wewe uko huru bwana, kamba yako iko kwenye shingo yako bwana. Atakuuliza wakusudia nini kwenye maneno haya? Haya, alafu kuna talaka ya hapo kwa hapo kwamba yapita moja kwa moja katika wakati nimekuacha, na kuna talaka nyingine ni za kutundika.
Ukiingia nyumba fulani nimekuacha, ukifanya jambo fulani nimekuacha, ukiwadia mwezi fulani, ukifika mwezi fulani nimekuacha, ukitaharika nimekuacha mathalan. Hii talaka ya kutundikwa ipo pia hiyo, simefahamu? Sasa kuna ufafanuzi pia, jambo limetundikwa na muhali, jambo limetundikwa bila ya muhali na vitu kama hivyo. Nitakuzitolea maelezo insha Allah katika darasa nyingine. Na huyu anauliza, kwa mtoto asiyepata hedhi akiachwa anakaa eda miezi mitatu, je, anakaa eda kwa sababu gani wakati hajaingiliwa au hawezi kuingiliwa? Sisi tumesema eda ni ibada. Eda ni ibada. Kama aliwahi kupata faragha huyu mwanamke, huyu binti na mume wake, basi lazima akae eda. Lakini kama haikupatikana faragha hiyo, anakuwa ni kama yule ya ayyuhalladhina amanu idha nakahtumul mu'minat thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhun fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. Sawa. Ikiwa baadhi wanaochuoni tafsiri faragha pia wanahesabu kwamba ndio dukhul. Sawa. Wallahu a'lam. Na eda kukaliwa ni ibada. Ibada hii inapatikana katika hali fulani anayotaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hali hiyo kama haiko basi eda haiko. Mwanamke aliyeachwa talaka mbili, moja na ya pili, ya kwanza na ya pili, ndiye anayestahiki kupewa matumizi kuanzia chakula, malazi au makazi na mengineyo yote ambayo atakiwa apewe mke. Ile wamekhtalifiana wanaochuoni kuhusu suala la je, wakati mwanamke yuko kwenye eda ya rejea yafaa kumuingilia? Shafiia na wengineo katika wanaochuoni wanasema hapana, ukimuingilia utakuwa umemrejea. Yaani kitendo cha kumuingilia tu utakuwa tayari ile ni rejea. Wengine katika wanaochuoni wanasema hapana, mpaka utamke kwamba nimekurejea, na kumuingilia ni katika haki za mume kwa mke wake, hakuna neno. Hii ni kauli iko ya wanaochuoni, kwa maana hakuna kizuizi katika hilo. Lakini baadhi ya wanaochuoni wanasema la, taka hivyo hivyo, ukimuingilia tu ushamrejea. Ama mwanamke ambaye ameshafikisha talaka tatu, hana chakula wala matumizi ya aina yoyote, mwanamke akishapewa talaka tatu, ya tatu ile hakuna tena matumizi, ila akiwa mwanamke yule ana mimba, utampa matumizi kwa sababu ya mimba. Yatakuja mbeleni hayo, yatakuja hayo, iko aya itazungumzia jambo hili. Wallahu a'lam. Alafu pia tutakuja kuelezea hukumu ya khul'u. Khul'u ni talaka au ni fasakh? Wanaochuoni wametofautiana, yani ndoa itakuwa imevunjwa tu, kwa hiyo hakuna eda, ni istibra, au ni talaka, kwa hiyo atakaa eda kama anapokaa eda mwanamke anayeachwa talaka. Masala ya khul'u haya, sawa. Kuna kauli hizi mbili. Sasa hatuwezi kuzungumza mambo yote kwa wakati mmoja, hamwezi kudhibiti hata kidogo. Ishikeni haya tuliyosoma, alafu mingine tunakuja kidogo kidogo. Kwa hiyo kuna swala la khul'u, kuna swala haya mengine yameulizwa hapa ya au swala liliuliza swali gani vile talaka kutundika, masala kama hayo inshallah tutatolea ufafanuzi mara nyingine kila tukapata mnasaba wa aya zitakazokuja. Lakini kesho insha Allah tutajitahidi tutoe ufafanuzi kuhusu masala ya hedhi, tutajitahidi kufanya hivyo. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa.